Confirm.
Kwa umetumwa kumbe. Nani anataka kata milioni 800 kwa sababu ya pombe?
Maadili ya Zanzibar.
Nani kasema maadili ya Zanzibar anakaa uchi muda wote? Maadili ya Zanzibar wewe muda wote uko uchi? Maadili gani sasa? Yeah, of course, na ndio maana watu wamejipanga, kila mmoja kaonesha uwezo wake. Yaani pale kila mmoja aonyeshe uwezo wake kwa sababu ile kampuni ni kubwa.
Watu wanasema kwamba Harmonize ndio vitu ambavyo yeye anavisapoti tu, kwamba akitoka kwenye masigara basi anakuja kwenye mabia huyo.
Hanywi pombe Harmonize. Posho bana Harmonize anakula bia.
Unaona kama waini manini.
Na vitu vingine mnaviona, Harmonize umeshaanza anakula bia. Harmonize hanywi pombe. Sawa. Na Harmonize kama anakunywa pombe basi anachukua wine line, anagonga, anakuwa na vitu vyake anapita hivi. Yule sio mlevi wa pombe.
Kuna muda kidini pia hairuhusiwi. Ndio maana utakumbuka kama Zuchu alikataa dili ya bia, kama unakumbuka milioni kama 800 hivi Mombasa.
Wewe kwa akili yako Zuchu anaweza kata ajili ya bia?
Walisema lakini na ikatangazwa sana.
Nani kasema sasa?
Kina Mwambini wakina nani wote wali confirm.
Kwa umetumwa kumbe. Nani anataka kata milioni 800 kwa sababu ya pombe?
Maadili ya Zanzibar.
Nani kasema maadili ya Zanzibar anakaa uchi muda wote? Maadili ya Zanzibar wewe muda wote uko uchi? Maadili gani sasa? Nyimbo zote matusi, maadili gani sasa? Hakukuwa na dili pale.
Pombe haramu.
Promote tu pale kutaka mtu fulani aonekane kama amesaini dili. Hamna dili ya milioni 800. Nani kasema? Wewe Mwambino mwenyewe hajapata dili ya milioni 800 mpaka sasa hivi. Na msanii na usanii wake wote. Mwambino hajawahi kupata dili hata milioni 800. Hamna. Dili gani milioni 800 jamangu? Unaenda kufisi kampuni nini wewe? Kuna vihela vidogo vidogo vya kulipa lipa kodi hapa vya kuchukua chukua dada zetu mjini hapa wanapewa. Milioni 800 B moja unadhamini nini wewe? Hizo pesa unachukua kina Drake huko. Wewe vipi jomba?
Zuchu alikuwa na upepo wake kipindi kile.
Iko kipindi unachozungumzia wewe Zuchu ni upepo, hakuwa msanii hivyo unavyofikiria wewe, ndio ninavyotaka kuona wewe muongo. Kipindi kile upepo gani? Zuchu mpaka sasa hivi kuna game huu mwaka wa pili. Kipindi gani sasa? Kipindi kipi?
Spidi ya sukari ya kipindi kile.
Ah, nimekuambia hivi, hizo ni promo za kumfanya awepo juu, lakini hamna dili ya milioni 800. Na hamna kampuni yoyote hapa TZ hapa ikaja kumpa msanii yoyote dili ya milioni 800, hamna. Watapata 200, 150, 300, 150, 80, 100, 150, 800. Wewe vipi jamaa? Hamna wanamuziki wewe.
Harmonize kama collab anafanya milioni 100 na pia Uambasada pia milioni 100.
Sasa umesema kolabo. Kolabo si maisha yako ya muziki. Kolabo ni muziki, maisha yako, unapiga show pote unapata hela.
Sasa kibongo bongo wasanii unawajua hapa nani atoe milioni 100 nani?
Udhamini? Kibongo bongo. Wapo wengi tu. Baba, muziki una hela sasa hivi. Watoto wanapambana, wanapata hela ya kula, wanalipa kodi fresh.
Milioni 100 kwa ajili ya collab.
Si nimekwambia muziki sasa hivi una hela, kuna watu ambao wameukamatia muziki.
Unaweza ukatajia wasanii ambao watatu ambao unahisi wanaendana na Harmonize na wakaweza kutoa milioni 100 kwa ajili ya collab.
Siwezi kutoa pointi tatu kwa wasanii mimi nikawataja sasa hivi kwenye media. Hapo utakuwa nawapa kiki tu jomba. Siwezi kutoa kiki kwa staili hiyo.
Kila nikichungulia naona nakosa.
Na kwa sababu wasanii wako hawana hela, lazima wakose. Si hawana hela. Wakipata hela kidimbwi. Wakipata hela bata. Wakipata hela mademo, utakuwa na hela kama Harmonize au Diamond au Alikiba. Huwezi kuwa na hela kama hao watu.
Show yenyewe ya leo inasema bata liendelee. Kwa Harmonize naye anasupport bata.
Yeah, of course, si ndio wenyewe wenye show zao wanasema bata iendelee. Au Harmonize asitishe aseme show Konde Gang iendelee. Yeye amelipwa enda kuperform anapita hivi, bata liendelee, bata lizile utajua wao. Yeye akishapiga show masaa yake kadhaa anapita hivi, full stop. Yeye amelipwa tu. Kwa hiyo utajua bata iendelee, bata ifupi, bata irudi, bata ifanyaje. Yeye akifika pale, bata anapiga show yake, akitoka hapo anapita hivi. Kwa hiyo bata na kuku utabaki nao wenyewe kwenye kampuni yao.
Inawezekana akapata leo akavunja usingle.
Haina maana yoyote. Tuko single bado. Tupo kazini.
Kuna mdada South Africa mmoja hivi tumeona amepostiwa na Harmonize.
Hatuwezi kuchukua majinga wajinga wa South Africa hizi. South Africa kuna mwanamke kuja TZ?
Mziki umeona?
Na wale wauaji wale. Sitaki wauaji bwana. Kwa subiri kuna kitu kutoka Rwanda, kutoka Rwanda hapo. Visit Rwanda.
Iko kitu cha Rwanda na kusikia unaongea muda mrefu sana. Sasa je, kipo?
Ndio subiri sasa.
Kwa hiyo bado kinamsumbua Harmonize.
Kumsumbua vipi?
Anakataliwa le?
Kumsumbua vipi? Kila kitu kiko sawa, mipango inaenda sawa.
Sasa si yuko single afu unasemaje kuna kitu Rwanda?
Kwa hiyo katudange.
Maana yake bado anakataliwa.
Wewe Nikuulize wewe. Unataka adange?
Sasa si ndo mkatulia hapo Rwanda?
Unajua nyuma bongo bwana.
Sasa mmekaa kimya.
Eh?
Unasema kuna kitu Rwanda. Yeye mwenyewe anasema yuko single. Kwa hiyo basi bado anajisuasua, bado anakataliwa labda.
Ah.
Mambo hajakaa sawa.
Sasa mapenzi, mambo ya mahusiano ni mambo binafsi. Wewe unachanganya kazi na mahusiano unajua. Sawa, hayo mambo yake binafsi. Muda ukifika, muda ukishakuwa tayari, atatupostia huyo mtu ambaye ameuteka moyo wake. Kama Mtanzania hata kwa Msouth, nimekuambia hivi, Mtanzania, Msouth Africa, Mbongo, Mganda, hayo mambo anayajua yeye na moyo wake.
Wa Rwanda.
Sisi tunajua muziki tu hapo jamba. Yaani mahusiano mimi hayanihusu. Labda nikwambie hivyo. Atapomweka mtu wake na nyinyi mtamuona waandishi. Watu tunaulizana maswali. Nyinyi mtamuona. Sasa wewe unataka umbea. Nikwambie demu wake fulani fulani, kumbe sio demu wake. Sio unanielewa? Kwa hiyo kimahusiano tusijaji sana, tujaji muziki. Hayo mambo anayaweza Mwambino.
Mwambie naye yuko single sasa hivi. Ameshaachana naye.
Ah, Mwambino sio nakula bata Dubai bwana, yuko na demu Lukamba babu. Au mitandaoni uko oni kinachochafuka sasa hivi. Ndio bosi wenu anapofeli hapo. Katoka kwa Zuchu, kaenda kwa mchepuko wa Lukamba. Lukamba kapiga tu pale kapita hivi. Wala kwa mke wake. Na ndo mwanamke ambaye aliachanisha ndoa Lukamba kama hujui. Ndio demu anayekula na Diamond bata Dubai. Au ulijua swala hilo? Au nao umetumwa?
Kama anasema bosi anakula makombo yangu.
Si demu wa Lukamba yule sasa. Na alikuwa mfanyakazi wake yule Mwambino.
Sasa si hayupo lakini.
Sawa, sasa kama yupo ndo nakula makombo rafiki yangu mfanyakazi. Alafu wewe msanii mkubwa una hela. Nenda kachukua kina Tiwa Savage huko Nigeria huko tuletee uje kututingishia mjini hapa. Unakuja kuchukua Zuchu. Akina Rushaina demu wake Manara unamchukua wewe. Chukua wanawake wanaeleweka.
Shaina si upande wenu.
Eh?
Shaina si upande wenu.
Ah, Rushaina sio Konde Boy bwana, sasa ukachukua chizi yule, sio nini yule. Kwa makono kwa sisi tumevunjwa nini? Sisi tunajitambua jomba, tunachukua tena jelewa.
Sijawahi kumuona kule uchafuni.
Wewe sio mbona mzigo kama Kajala ule. Tumeumiliki tumeutua. Wewe kumiliki mzigo kama ule. Ule mzigo unataka hela jamangu. Lakini mwanaume, lakini Makonde kanunua ndinga.
Sio mabibi wale.
Bata za kutosha. Mwanamke yule pale mpaka kesho anaomba samani. Wewe unajua swala hilo? Makonde mpaka sasa hivi amekaa kimya. Tena akiulizwa kuhusu Kajala anambia, ah, tuachane nayo maswala. Anapita hivi.
Tafuta hadi tattoo.
Tena tumefuta juzi kati pa, tumepiga pasi. Sasa tufanye mambo mengine.
Pesa ya kufuta moja kwa moja hamna.
Ah, no, tunaondoka na Nigeria kwa tattoo za Harmonize zote zinapigwa Nigeria jamangu.
Gharama sana.
Kwa Kenya Nigeria mtu ana kitu kinachowekwa pale. Alafu unajua maswali yako sielewi. Yaani ana hela kufuta tattoo. Kweli nakuja akilini kwa sababu hata fans anayekusikiza mwisho siku atakuwa na wewe una akili.
Sasa unaona kama limekuwa kama baka jeusi.
Ah ah. Sasa unaponiambia eti ana hela ya kufuta tattoo, tafuta swali la kuuliza kuhusu Lobaka, sio hela. Hela mafansa watakuona kabisa kama wewe kidogo na wewe kama kina Mwambino, unajua?
Watu wengi wanasema hela zimeisha ndio maana anadai kule sasa hivi.
Haya, pesa zikiisha nyinyi zinahusu nini? Alafu nyinyi mbona nyinyi kila siku interview zenu ni Harmonize tu? Hamna content zingine hapo za kuzizungumza. Kuna kina Marioo, akina Darasa wametoa nyimbo juzi, huyu msanii wenu Alikiba katoa nyimbo juzi hapa, au sio bana? Diamond katoa nyimbo sijui juzi hapa Zuena, sijui nyimbo nyingine ametoa kwa Marekani. Nyimbo kibao tu zipo hapa. Nyinyi kila siku Makonde.
Jambo baridi.
Kila siku Makonde, sisi Makonde anawapa hela, si ndio? Ah, ziendi trending namba 1 ndio maana mnamzungumzia. Sasa hapo nimekuelewa. Ndio nazungumzia sasa vitu kama hivyo. Hizi nyimbo hizi hazina nini? Upepo. Tunazungumzia vitu vyenye hela, nitakuelewa. Sasa hapa mafans wanakuelewa kwamba hawa watu wametaka kuwazungumza kumbe wamepoa, si ndio? Si ndio manake?
Uhakika.
Mnamtaka msanii uchachuka ambaye ni Harmonize. Anaenda kunyimba nyimbo 100 na ngapi?
21.
121. Ndio ukubwa wa msanii. Wewe kwa nini mtu akupe hela yake ukapiga show kwake au ukamfanyia show kwake unaenda kupiga nyimbo nne unaondoka? Kunguta kweli show. Hata kesho promoter akija na kutafuta unaenda kupiga show sehemu zingine. Sasa wewe unaambiwa njoo upige show Lindi huko hela yako ishakupa unakuja kupiga nyimbo tatu unaondoka. Si ugomvi huo. Utagombana na watu. Au wale kuchukua wakamgombanisha na watu mkoani. Wewe piga show 100 au piga nyimbo 100, 50, 60, hela ushachukua cha watu. Full stop. Sasa kujifanya ndio yale yale. Harmonize mara mwisho alipewa pesa Kenya. Sawa. Na nakumbuka yule ni kamanda yule. Ana nyota kama tatu hivi. Sawa. Huyu mwingine aliandamana juzi huyo akamkamata yule chizi chizi wa Mkenya nani unamuita yule? Eric Mondi. Akampa Harmonize dola kadhaa hivi aende tu baa akacheze cheze tu apite hivi. Kumbe Eric Mondi kachukua hela ya kutosha, Harmonize hakujua, kamtia ndani. Wakenya wanaanza kuongea baba sikiliza, mziki wa sasa hivi umekuwa Harmonize anazijua sheria zake, haki zake anazijua. Sawa. Sasa wewe jiulize yule Mkenya yule nani wanaitwa wale? Wale manyani wanaitwa wale? Manani? Majenerali wanaitwa aje? Wale nyota 4 sijui 5 mwenge hapa nini?
Jana.
Majenerali yes. Kama Harmonize alimtingisha yule mwamba kule Kenya, hapa atamweza nani?
Sio kwamba alimtingisha, ni kwamba anataka haki yake. Kwa hiyo mmuita apige show, mzigo wake mpe mapema kabla hajaenda usiku kupiga show. Mambo ya kwenda usiku kupiga show, bahasha yangu asubuhi hamna, tunagombana. Hayo mambo yamepitwa na wakati. Alikuwa anakosa.
Anaweza akakimbia na mzigo, si unajua?
Alikuwa anakosa sasa pale.
Anaweza akakimbia na mzigo sababu kabla hajapiga show ya.